Mpendwa mtazamaji, karibu siku ya leo, siku ya Jumanne, juma la 8 la mwaka C wa Kanisa, ambapo tafakari yetu tunaipata katika masomo yafuatayo: Waraka kwa Mtume Petro wa kwanza, ile sura ya kwanza aya ya 10 mpaka ya 16, na Injili inapatikana Injili ya Marko ile sura ya 10 aya ya 28 hadi ya 31. Karibu kusikiliza Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Petro alimwambia Yesu, "Tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe." Yesu akasema, "Amin nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara mia sasa wakati huu nyumba na ndugu waume na ndugu wake na ndugu na mama na watoto na mashamba, pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho, na wa mwisho watakuwa wa kwanza. Neno la Bwana. Mpendwa mtazamaji, katika Injili ambayo tumeisikia hivi punde, Kristo anatuahidia tuzo kwa wale ambao waliacha yote kwa ajili yake yeye. Petro alipomuuliza Kristo, "Tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata." Yesu akasema, "Amin nawaambia, hakuna mtu aliacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake akamfuata yeye na akakosa baraka na neema za Mwenyezi Mungu katika maisha yake ya kila siku." Mimi na wewe leo kupitia sakramenti ya ubatizo, kupitia sakramenti ya kipaimara, kupitia sakramenti mbalimbali ambazo tumezipata, tunaalikwa kuambatana na hizo sakramenti ili tuweze kupata neema na baraka za Mwenyezi Mungu ambazo Kristu daima anatuahidia katika maisha yetu ya kila siku. Sasa watu wengi sasa tumekuwa tunajali vitu kutokana na mtu ambavyo alivyo navyo, na tunasahau kufanya mambo msingi ambayo yatatupatia baraka na neema za Mwenyezi Mungu. Ndugu mtazamaji, katika maisha yetu tujitahidi kuachana na mambo yote ambayo yanatuweka mbali na Mwenyezi Mungu. Mfano kama ndugu ambao wanakuwa daima wanatukatisha tamaa katika maisha yetu mbalimbali. Basi tuachane, tuambatane na Kristo. Mfano mashamba ama nyumba, hayo yote inawezekana ikawa ni kikwazo katika maisha yetu ya kushindwa kumfuata Bwana wetu Yesu Kristo. Katika miito yetu mbalimbali tumkimbilie Kristo, yeye ambaye atatupatia neema na baraka na atatupatia mara mia na udhia na kuupata ule uzima ambao unapatikana katika yeye. Tunaposoma katika Injili ya Yohane sura ya 12 tunaambiwa kwamba mimi ndiye nuru ya ulimwengu, asema Bwana, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe. Tunapomfuata Kristo ndiye nuru yetu, hatutaingia gizani, na daima tutakuwa watu ambao tunamtumikia yeye katika yote, na tutakuwa tunasaidiana sisi kwa sisi katika familia zetu na katika jumuiya zetu, katika jamii zetu na taasisi zetu. Tutakuwa daima tunamfikiria Kristo, na katika kumfikiria Kristo ndipo tutapata faida ya kuwa watoto wa Mungu na kuwa watu ambao daima tunamkimbilia yeye katika maisha yetu. Tuombe neema na baraka za Mwenyezi Mungu. Tumfuate Kristo ambaye ndiyo njia, ukweli na uzima, Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya 5, ili tuweze Kuwa watu ambao ni mfano mwema katika jamii zetu na katika familia zetu, na tuweze kuwa watu ambao tunajaliana sisi kwa sisi ili tuweze kumfuata Kristu katika mambo yote ambayo tunaalikwa katika neno lake na kuliweka katika matendo, ili jamii nzima iweze kufaidika kulingana na baraka na neema ambazo tunazipata kwa Kristu. Tuombe neema na baraka za Mwenyezi Mungu katika siku hii ya Jumanne, ili tuwe watu ambao tunatumikiana sisi kwa sisi bila kuwa na kitu chochote ambacho kitatuzuia katika kumfuata Bwana wetu Yesu Kristu. Na kwa namna ya pekee tuombee miito mitakatifu, ili kila mmoja ambaye anaingia katika wito mtakatifu aweze kumkimbilia Kristu, asiambatane na ndugu na mashamba na mambo mengine, na yoyote tutakuwa tunafuata katika amri za Mungu na amri za kanisa, na kujifunza kiaminifu yale yote ambayo tunaambiwa katika maandiko matakatifu, ili tuweze kuwa njia kwa wengine na tuweze kuwa ukweli kwa wengine katika kuwapeleka kwa Kristo. Tumsifu Yesu